Mbele yenu bwana tunaye Mama Coy Mzungu naye kafika hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hongera sana kwa kufika hapa Mlimani City kwenye siku muhimu kabisa ya wanawake.
Asante sana. Ni siku yetu.
Unaweza ukazungumziaje hii kiujumla?
Hii siku sisi tunapoona ulimwengu unasherehekea kuhusu sisi tunapata nguvu. Tunajaa kujiamini. Sawa, tunajiamini tangia hapo, lakini tukiona ulimwengu wote, wanaume, wazee, kwa watoto wote wanatushangilia sisi, basi sisi ndio tunapata ujasiri wa kusonga mbele. Ndio.
Mnaposhangiliwa na nyinyi mnapata ujasiri mkubwa kabisa kusonga mbele.
Kabisa kabisa. Unaona ukizomewa unadhoofika, ukishangiliwa naona nyanyuka.
Sawa sawa.
Ndio.
Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ni kweli kauli mbiu hii kwenu nyinyi wanawake?
Ina ukweli ndani yake. Unajua tukisikia kuwezeshwa tunafikiri kuwezeshwa kipesa labda au kimali. Hapana, kuwezeshwa kama hivi kushangiliwa. Huku nako ni kuwezeshwa kwamba kumbe ninachokifanya ni kikubwa duniani. Huko ni kuwezeshwa pia. Sio kuwezeshwa kwa pesa au mali. Ulimwengu wa sasa mabinti wengi wamekuwa wanapingana nalo. Hapana, tusiwezeshwe. Sio kuwezeshwa kipesa, kuwezeshwa kinguvu, kuongezwa nguvu. Hata kushangiliwa mimi nasema ni kuwezeshwa. Ndio.
Wewe kama Mama Coy umefika hapa kwenye siku muhimu ya wanawake na tumeona matukio mengi ya kikatili kwa upande wa wanawake, labda Mama Coy Mzungu unaweza kuizungumziaje hii?
Nasema wanawake tunaonewa kuanzia ngazi ya familia, lakini pia tuthaminiwe kuanzia ngazi ya familia. Unajua mara nyingi inakuwa kwenye majukwaa tu. Kwenye majukwaa tunashangiliwa sana, lakini kwa chini chini tunafinywa. Sasa jamii situdanganye kwa kutushangilia huku juu. Uwezeshwaji huu wa kutupigania haki zetu uanzie chini, tangia mtoto mdogo wa kike mpaka anapokuwa binti mpaka ngazi ya mwanamke. Sawa, ikiwa hivyo ukombozi wa mwanamke utakuwa tayari. Tusisubiri kulisemea kwenye majukwaa tu, wakati huku chini kuna watu bado wanafinyangwa.
Ikiwa labda kuna kina mama wanafanya vitendo vya ukatili wamebaki kimya, ama tunawazungumziaje?
Kama kina mama.
Wanafanya vitendo vya ukatili lakini bado wamebaki kimya, yani hawatoi taarifa popote pale.
Sasa hawa kina mama wenyewe pia waondoe uoga. Mimi nasema ndio maana ya siku hii, siku hii ya wanawake duniani tunavyoshangiliwa, tunajazwa ujasiri, tusiwe uoga. Kwanza huwezi kuwa superwoman kama una ujasiri, si ndio? Superwoman ni kujiamini kwamba kila jambo naweza, kwa umbo nililonao, sura nilionao, kimo, hata umri. Ndio maana unaona mimi nafanya stand up comedy na miaka 60. Ni kujiamini huko. Basi mwanamke ukijiamini sasa, huku kufinyangwa kuanzia chini kutakwisha na ukimya utaondoka.
Labda kama tunavyofahamu vitendo vingi vya ukatili viko vijijini, haswa kina mama wa kijijini wanafanya sana ukatili. Labda mshai kuzunguka vijijini kuwatembelea kina mama, kuongea nao, kuzungumza nao?
Kiukweli sijafikia ngazi hiyo, ndio tuko kwenye harakati hizo. Na vijijini zamani ilikuwa ukatili unafanyika vijijini, kwanza watasikika wapi? Lakini mimi nakubali vijana mmemiliki vyombo vya habari. Sasa hivi vijana mnakwenda mpaka vijijini. Kwa hiyo mwanamke huko kijijini au hata mwanamume anayeona mwanamke ananyanyaswa asikae kimya. Kuna mitandao ya kijamii sasa hivi, kuna mitandao ya kijamii nayo inatusaidia. Tunapata ripoti ya mambo ambayo tulikuwa tuyajui zamani. Na mitandao ya kijamii kisha ripoti na nyinyi mkazidaka hizi habari, basi hatuwezi kuendelea kunyanyaswa. Ndio.
Lakini mama, tunaona wewe unachekesha, lakini kuna mama wengine wana vipaji lakini bado wamevificha. Labda hawa mama tunawafikiaje? Labda wengine wanaweza kuhusu umri.
Tunarudi kwenye ujasiri, kwenye confidence, kujiamini.
Sasa.
Ukijiamini nasema mwanamke utaangalia umbo wala kimo wala umri. Umeona? Fanya kile unachokisikia kiko ndani yako ulichojaliwa. Na pia jamii nzima ya Kiafrika imekuwa inatufinyanga hasa kina mama tukishafikia umri fulani. Kwa hiyo na familia pia zijue kama mama kina kitu anaweza, wamwachilie tu. Mimi kama mimi familia imeniachia, wanaona nina kitu na kipeleka kwa watu. Tuache kumwambia ushakuwa mtu mzima, kaa chini, ushakuwa mtu mzima, usipake wanja, ushakuwa mtu mzima, usipake lipstick. Hiyo sio sawa. Ndio.
Lakini tunaona mama, turudi katika upande wa watoto, tunaona mtoto yani mtoto wa Kajala Masanja Paula, kuna kitendo kilitokea kikazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Ukiwa kama mama, hili lilikugusa vipi?
Kama ni la ukweli. Kama ni la ukweli sio sahihi.
La ukweli, ni la ukweli ilikuwa.
Nasema kama ni la ukweli kwa sababu binafsi mimi sijalihakikisha kama ni la ukweli, kwa sababu pia hata hizi ripoti za vyombo vyenu wakati mwingine zinatuchanganya. Wakati mwingine tunasema mnatafuta followers. Tumeambiwa hivyo, mimi sina uhakika. Kama ni la ukweli sio zuri, yule bado ni mdogo, hata kuzomewa zomewa kwenye mitandao ya kijamii pia. Maanake binti hata kama unaingia kwenye hatua hizo za ukubwa uende taratibu.
Labda unatarajia yani, labda unapenda siku moja mtoto wako aje kuwa mchekeshaji naye kama wewe mamake?
Yaani ninaye Coy Mzungu, labda mjukuu sasa.
Labda mjukuu.
Labda mjukuu. Napenda. Ni kazi kama kazi zingine, ni furaha tu kwenye jamii. Napenda akitokea aende mbele tu. Atupe support mimi na Coy.
Unalizungumziaje mwanamke anapopewa nafasi kama hii hapa ya superwoman, anachukua ile kama advantage ya kumdharau jinsia nyingine, ama mume wake ama mwanaume?
Sasa wewe hajiamini. Ndio maana nimeanzia kwenye kujiamini. Kwa na mwanamke kwanza uwe na unajiamini, uwe na confidence ya kutosha. Ina maana unapoitwa superwoman, huyu ndio jembe lako pembeni. Sio tena kumgandamiza kwamba wewe uko juu. Sawa sawa.
Leo mama yetu mpendwa kabisa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Joseph Pombe Magufuli. Mama yetu yuko hapa leo. Nadhani kitu gani ambacho akizungumza ambacho kinaweza kawa ni ngao kubwa kwa wanawake?
Ni katika tu utetezi wa kina mama. Amekuwa akisimama huyu mama tangu apate mamlaka, wanawake tunajivunia. Kwa hiyo hata leo mimi nafikiri ataendelea kukomelea yale ambayo anayasemaga kila siku na mengine mengi, kwa sababu amekutana na sisi wenyewe kwenye eneo letu akina mama.
Labda tutegemee siku moja Mama Coy Mzungu utakuja kugombea nafasi ya uongozi.
Ndio, bado niko duniani na bado na akili na timamu za kufanya mambo. Nitakuja kugombea. Si hata ujumbe wa serikali za mitaa unanifaa. Asanteni, asanteni.